Iliyokuwa mbele yake, ndipo gari ambayo dereva wa lori akajaribu kuchukua tahadhari ili wasigongane uso kwa uso. Kwa hiyo alipanua kidogo kutaka kulipisha hiyo gari ili iweze kupita, lakini basi hilo liligonga tela lile, kwa maana alijaribu kulipita gari hilo, kwa maana alipisha kichwa cha gari au upande wa mbele. Kwa hiyo basi likagonga tela la lori hilo, na matokeo yake ilisababisha majeruhi ambao ni wabunge. Kwa sasa hivi taarifa tulizonazo ni wabunge 16, maofisa wabunge wawili pamoja na dereva mwenyewe ambaye naye ni majeruhi. Kwa jumla mpaka sasa tuna majeruhi 19, nao wamelazwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na hospitali ya wilaya ya Kongwa, hospitali ya wilaya ya Chamwino na wengine wamepelekwa katika hospitali ya Dodoma na wanaendelea vizuri na matibabu. Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi hakuna kifo chochote ambacho kimetokea na kwa kweli wanaendelea vizuri na matibabu. Na chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa gari, mini driver aliyekuwa anaendesha basi hiyo kampuni ya Shabibu kushindwa kuchukua tahadhari wakati akitaka kulipita gari ambalo lilikuwa mbele yake, yani overtaking. Na eneo hilo kwanza liruhusiwi ku overtake au kupita gari ambalo liko mbele yako. Kuna mistari ya katazo la kuto overtake, kutolipita gari ambalo liko mbele yake, lakini dereva huyo hakuzingatia hayo. Matokeo yake amesababisha ajali hiyo. Na ukiangalia kwamba